Vipi, mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Tuangalie ni story gani ambazo zina make headline kwenye social networks kwa siku ya leo. Ngoma ya mziki ya Darasa imefikisha views milioni 1 in 2 weeks. Darasa anakuwa msanii wa pili kutoka kwenye upande wa hip hop kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube in 2 weeks. Rekodi ya kwanza of course ilishikwa na AY ambao ilikuwa ni wimbo wa Zigo Remix aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Na rapper Wakazi alitumia ukurasa wake wa Twitter kusema kwamba hakuna hajawahi, yani tangu amekuwepo kwenye game, tangu ameanza kusikia mziki hajawahi kuona ngoma inaambukizika fast hivi na inakuwa addiction kwenye kichwa chako kama ngoma ya mziki ya Darasa. Darasa aliandika hivi: "In my entire existence I've never witnessed infectious outbursts as such as of Darasa's music song Muziki. Maybe In the Money by Kanda Bongoman." Huyo alikuwa Wakazi akiwa anaelezea jinsi gani ambavyo anaukubali wimbo wa Darasa. Another story ambayo ina trend kwenye social network sasa hivi, especially Instagram, ni kuhusiana na account ya Instagram ya mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz ambayo ilifunguliwa special kwa ajili yake. Lakini sasa hivi kitu kikubwa ambacho watu wana question ni kwamba kwa nini huyu mtoto ana follow two people only, watu wawili, yani Zari pamoja na Tiffah. Kwa nini hamfollow Diamond? That's the question ambayo inazunguka huko kwenye mitandao ya kijamii. And something else ambacho nimekisikia kuhusiana na huyu mtoto anaitwa Riaz. Riaz nikaambiwa ni kwamba jina la Zari ukilitwist twist inakuja Riaz. Alright, wale fans wa Ray C, Ray C is back na amepost video akiwa studio, alafu kwenye caption akawa ameandika hivi: "Mrs Shahrukh Khan halali kimawazo yangu, lakini ukitaka kuuteka moyo wangu we nisifie tu na sauti kama Wahindi, uwi unanibeba mzima mzima bila mahari." So wale mashabiki wa Ray C, y'all better get ready. Story nyingine ni kuhusiana na Raymond Rayvanny kutoka WCB. Kwa wale dada wenzangu ambao labda mlikuwa mnajiuliza ama mlikuwa mnahisi kuna nafasi kwa Rayvanny, not so sure. Amepost kwenye Instagram yake, amepost picha ya mrembo akaandika hivi: "Happy birthday. Oh, sorry, happy Valentine's Day. Oh, mbona nakosea? Ah, kumbe nimekumisi tu." Anacheka na emojis za love love. Kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know, ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.